Last week kuna picha zilikuwa zinasambaa sana mtandaoni zinazomuonyesha Kanye West pamoja na mke wake Bianca Censori wakiwa zao katika nchi ya Italia. Sasa unaambiwa hii picha ya Kanye West akiwa amekalia kwenye kampuni moja ya boti hivi huko Italy. Sasa unaambiwa hii picha ilikuwa inamuonyesha Kanye West akionekana sehemu yake ya makalio iko wazi, alafu kuna hii video ambayo inamuonyesha pia huyu mke wake Bianca Censori ni kama alikuwa akimpatia vitendo fulani hivi vya ngono, yani alikuwa akimfanyia kama blowjob fulani hivi. Sasa kuna mashabiki ambao walikuwa huku nyuma na ambao ni raia wa Italy walikuwa wakichukua hizi video na kuonyesha kwamba Kanye West ni kama haogopi watu na kitu alichokifanya hapo ni kitu cha ajabu sana. Wanajiuliza sasa, kwa mtu kama Kanye West na jina lake, kwa nini amefanya kitu kama hiki? Lakini sasa baada ya maneno kuwa mengi sana, kampuni ya boti ambayo Kanye West aliweza kukodi ya Venezia Turismo imeweza kutoa statement yake na kusema kwamba kwa kitendo hicho ambacho amekifanya Kanye West na kusababisha mshtuko mkubwa kwa jamii na watu ambao walikuwa maeneo hayo hapo, lakini pia mitandao ya kijamii, na ukiangalia hii ni brand tayari ya bot, kwa hiyo imeonekana kama pia imesupport kitu ambacho amekifanya Kanye West, na wasingeongea kitu chochote labda ingeonekana kama ina picha mbaya hivi kwa kampuni hiyo hapo. Sasa wamesema kwamba ni marufuku Kanye West na mke wake kuweza kukodi tena boti kutoka katika kampuni yao, lakini pia ni mwezi mmoja tu umepita, raia kutokea Italy waliweza kukerwa na mavazi ambayo alikuwa amevaa mke wake na Kanye West katika maeneo ambayo alikuwa akionekana katika mji kama vile wa Rome na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa hawajapendezwa na mavazi ya Bianca Censori kwa sababu anavaa vitu ambavyo vinamuonyesha mwili wake, unamchora zaidi mwili wake unaonekana mpaka viungo vya ndani. Kwa hiyo waliwaambia Kanye West na mke wake kwamba wafanye iwezekanavyo waweze kuondoka katika nchi ya Italy kwa sababu vitendo ambavyo wanavipeleka katika nchi hiyo ni kama vinadhalilisha ama vinaendelea kuchafua nchi ya Italy. Kwa hiyo either waondoke ama waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Niambie kwenye hii video ambayo unaiona na story hii ya Kanye West kuweza kufanya tendo la ngono katika eneo la wazi, hii imekaaje kwa upande wako? Niambie hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time. Thank you for watching.